Maana lazima nyinyi mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Mnanielewa madogo? Sema amina. Alafu ninyi majamaa mnaimba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezeni mafuta, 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 ongezeni mafuta. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema Yesu. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Kuna maandiko mengi tumeacha kwa sababu ya muda. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ngoja nikwambie nini kinaletaga tofauti. Moja, ni lazima umtunze huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Anaitwa Roho Mtakatifu. Hakai mahali kwenye dhambi, my friend. Dhambi isisikike kwenu. Mbili, tumia. Unajua hata gari ukipewa, usipoitumia baada ya miaka kadhaa hiyo gari inakufa. Usipokwenda mtaani na kuambia watu habari ya Yesu Kristo, kaanza kuwaombea wagonjwa. Na mabinti pale wana huduma yao wameanzisha, wanakwenda hospitali, wanawaombea watu. Tumesikia shuhuda za ajabu zinazotokea kule. Lakini jambo la tatu, hakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu amekutawala. Mruhusu akutawale. Ezekiel anaona maji yanatoka madhabahuni na baadaye Mungu anamwambia pima. Anapima, anasema Baba, ninaona ni maji ya kisigino. Unajua maji ya kisigino ni maji gani? Sisi tunatoka vijijini tunaelewa. Maji ya kisigino wewe bado you are in control. Kwenye maji ya kisigino tunatembeaga tu pacha pacha. Unaweza hata ukakimbia itakurukia rukia kidogo, pacha pacha. You are still in control. Maji hayana control. Lakini akamwambia pima tena, akamwambia ninaona ni maji ya magotini. Maji kishaanza kuwa magotini, unaona mnaanza kugawana. Asilimia 25 maji yana control, lakini asilimia 75 bado nawe. Huwezi kutembea kwenye maji ya magotini pacha pacha, utaanza kuburuza namna hii kwa sababu tayari maji yameanza kuteki control. Akamwambia pima tena. Alipopima akasema maji ya kiunoni. Unajua maji ya kiunoni ni wakati unaanza kusarenda. Kwa sisi tuliokaa vijijini, ukivuka maji ya kiunoni mikono haikaagi hivi, yanakaaga hivi. Unavuka huku unakaa hivi, ni unaanza kusarenda. Maji yana asilimia 50 na wewe una asilimia 50. Ndio pale Roho Mtakatifu anakutawala, lakini kuna maeneo bado wewe unatawala. Anakutawala ukiwa kanisani, ukipata mshahara Roho anakuambia toa fungu la 10, unasema I'm in control, hutoi. Mungu anasema nawe fanya hivi kwa ajili ya kazi ya Bwana ufanye. Kwa sababu gani? You are still in. Mmegawana asilimia 50-50 tu. Akamwambia pima tena. Alipopima akaona maji ya kuogelea. Ni pale ambapo sasa tunaogelea katika uwepo wa Bwana. Ni pale ambapo Roho Mtakatifu anaamua yeye. My friend, kama sio Roho mimi nisingekuja hapa, my friend. Kwa sababu nimetoka Mwanza, nimehubiri mkutano wa wiki nzima. Nilikuwa nimechoka kweli kweli. Siku ya usiku natamani, afu nikapigwa na homa kali ya flu. Nimekamata simu namna hii, nataka kumpigia apostle. Nimwambia I'm so sorry airisha, kwa sababu siwezi tena. Nilipokamata simu nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia utaenda. Na hiyo flu nitakuponya. Jamani, amina watu wa Bwana. Niko kwenye ndege nimeshikwa na flu kweli kweli. Ninashuka pale Kia, flu imeondoka, flu imeondoka. Kwa nini nimekuja hapa? Si kwa sababu jambo lingine lote, ni kwa sababu my friend, mimi na kanisa la watu 2000. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia nenda, hako kakitu kadogo liko nako, nenda kamtie moyo mtumishi wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu, tumika. Hakuna mshirika ameitwa akae tu kwenye kiti, my friend, hapana. Tumeitwa tumtumikie shauri la Bwana. Hatutokuwa wote tunafanya kitu kimoja, lakini kila mtu atakuwa na jambo analolifanya. Sisi tunatumika full time, lakini ninyi mtatumika part time. Mtakwenda kuwashuhudia. Ukienda kushuhudia, hakuna mtu atakuuliza we nani, una cheti gani, umeenda chuo cha Biblia? Hamna atakuuliza, my friend. Utashangaa Roho wa Mungu anafanya nini? Anatembea, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Inua mikono yako namna hii, sema Bwana Yesu, nijaze tena, nijaze tena, nifurike kwa kipimo cha kusukwasukwa, nijaze tena, nijaze tena, niyatende mapenzi yako.
Hebu anza kumshukuru Mungu sasa katika jina la Yesu. Korabashandarabasikeraba. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ninaibariki hii madhabahu. Nambariki mtumishi wako. Nabariki hili kanisa katika jina la Yesu. Inua watenda kazi ili wainue mikono ya mtumishi. Inua akina Huri, inua Bwana akina Aroni, wainue mikono ya mtumishi ili kazi yako ipate kwenda katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Weka ufahamu ndani ya watu wetu, wajue ya kwamba Yesu yuko ndani yetu. Elohim Adonai Sham Sha Urabashakaraba. Unajua kuna nyimbo za msimu kwa kila mtu. Huu ni wimbo wa msimu kwangu. Shama Sha Yeraba Elohim Elohim Adonai Adonai Shama. Paza sauti yako sasa, inua mikono yako. Elohim Elohim Orabo Adonai Shama Shama. Paza sauti yako. Elohim Adonai Sha Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama. Shout Shama. Hey! Come on, come on, church. Hey! Elohim, Elohim.
Adonai, Shama, Shama, yes, Shama, Shama.
Shama,
We call you Shama, Shama,
Shama, yes, Shama,
Shama,
yeah,
Shama,
yeah,
Shama, Shama, Elohim,
Shama, Shama, Elohim, yeah, Adonai, Shama, Shama, yes, Adonai,
Adonai, Shama, Shama, Shama,
Shama.
Shama.
Sura ya 3, Petro na Yohana wanakutana na yule kiwete, wanamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunacho kitu cha thamani kuliko fedha na dhahabu. Tunalo jina la Yesu. Simama. Kiwete akatembea. Mafarisayo wakachukia sana, wakawakamata. Soma sura ya 4. Biblia inasema hivi, walipowatisha wakasemaje? Hatuwezi kuacha kunena lile ambalo tulilisikia na kuliona. Wakamwambia hatuwezi kuacha kusema jina la Yesu kwa sababu hapana jina jingine litupasalo kuokolewa. Baadaye wakamwomba Mungu. Mstari wa 31 sura 4 inasema hivi, mahali pale pakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakatikiswa, wakajazwa tena. Kila tunapokutana inapaswa iwe Pentekoste. Nasema inapaswa iwe Pentekoste. Jamani, amina watu wa Bwana. Usikubali kuingia mwaka 2024 kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye maombi yako binafsi mwambie Bwana unijaze. Na kama umejazwa, maombi yako yawe nini? Bwana nipe kufurika. Maana unapofurika ndipo pale unaona maisha yako yanaanza kugusa watu wengine, wanaanza kugusa watu wengine. Kwa hiyo si tu tujazwe, lakini imenipaswa tufurike. Inua mikono yako, mwambie Mungu nijaze tena. Nijaze tena, nijaze tena. Kama hujajazwa, mwambie Mungu sasa kujaze. In the mighty name. In the mighty name. In the mighty name. Usiondoke katika uwepo wa Bwana. Sitamuita mtu mbele. Nataka uombe wewe mwenyewe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ahadi. Pokea ahadi. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wale waliojazwa, furika, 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 furika. Katika jina la Yesu. Nipe mafuriko Baba. Nipe mafuriko kwenye huduma yangu. Nipe mafuriko kwenye utumishi wangu. Katika jina la Yesu. Orabashakara Baba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, oh,
wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa
na utukufu na heshima, heshima ni mwenye nguvu na uweza,
wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
yeah, wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
na heshima ni wewe,
mwenye nguvu
na uweza ni wewe, Bwana wa kupewa sifa, utukufu wote na heshima, mwenye nguvu na uweza ni wewe, Bwana wa kupewa sifa, utukufu na heshima, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi.